Una furaha sana, unazungumziaje mchezo wa leo?
Yaani tena sana. Tena sana.
Kocha Mwinyi Zahera amekufurahisha kwa kitu gani kwa siku ya leo?
Alichonifurahisha mimi naweza nisema ni kutupa ushindi tu. Ndio tulikuwa tuko na kikubwa, tulikuwa tunalia wana Yanga. Maumivu tulikuwa tunapata mtaani, sijui suluhu kupigwa. Yaani humo mtaani tulikuwa tulali. Lakini ushindi wa leo ni mwanga tosha.
Lakini vipi kiwango cha timu ya Yanga kwa walivyocheza leo, wameonekana wako chini sana. Tatizo ni nini?
Mimi kiwango bado hajanifurahisha. Mimi nataka kuanzia goli 3, 4 kama nilivyokueleza 5. Lakini hizo 5 zingepatikana. Unaona watu wenyewe pale kidogo tu akiguswa chini. Kidogo akiguswa tu chini. Alafu refa alivyokuwa eti mtu akiguswa eti kidogo yani kwa kweli anashindwa hata kusema kwamba hapo huyu hata ugali hana. Mimi ni huu mkoa ambao imetoka hii timu. Mimi nimekubali ule msemo wa kusema nyumba mganga sawa kwa sababu huwezi kuguswa kidogo tu unadondoka chini na refa wanachukulia poa poa tu. Likidondoka achana nalo, endeleza mpira. Yaani tunataka mpira wakampa kampa tena, watu wenye kujituma. Sio unaguswa tu kidogo tu chini. Unakuwa kasa mwanaume kaza, huu mpira wa miguu huu. Kwani mpira rede huu?
La vipi kiwango cha David Molinga leo hakufunga goli?
David Molinga bwana leo kidogo kama alipungua kiasi kidogo. Kidogo alipungua. Ila kidogo sasa hivi anatufurahisha. Ila leo alipungua kidogo tofauti na mechi iliyopita ya wale jamaa wa Shikapingu. Kidogo siku ile alinifurahisha tena sana. Lakini ninachofurahia kuchukua pointi 3. Mimi nahisi hata mikia sasa humo mtaani, nahisi watu wanigusa tena. Hata yani sasa hivi kwanza tunachokiangalia. Sasa hivi tunachokiangalia kule tarehe 9 baba yetu mwenyekiti yupo kule Cairo. Anaenda kupanga nani na nani tunakutana naye. Na sisi tunataka Waarabu, sio hivi timu ambao wako na gongo gongo Simba sio 5 vs Vita. Watuletee hata Waarabu sisi, wanatufaa sisi. Sio kudondoka dondoka hawa. Kudondoka dondoka tuwatake sisi. Wapashe mikia na watapata tabu sana.
Mchezo wa Yanga umemalizika hapa, tumeona Yanga mpata pointi 1, I mean pointi 3 na goli 1. Unazungumziaje mchezo kwa siku ya leo?
Hii ni timu yetu, tumependa wenyewe. Kiwango kizuri kutoka kwa wachezaji, wametupa kile kitu ambacho sisi wananchi tuko tunakisubiri sana. Kwa hiyo nitoe kongole kwa benchi la ufundi, uongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga hawajakata tamaa. Hii timu yetu imeshinda, naamini mbele watatupa vitu vingi zaidi. Kwa hiyo na kama ulifuatilia historia ya mwaka 1982, Yanga ilianza kwa kufungwa, ikadraw, ikashinda moja, ilichukua ubingwa. Kwa hiyo kwa wale wana Yanga ambao wanaumia sana, mtapata tabu. Hii ndo Yanga yetu.
Na kwa siku ya leo tumeona baadhi ya wachezaji hawakuwepo katika kikosi akiwemo Juma Balinya, lakini Sydney vile vile akuwepo Lamine Moro. Wachezaji waliocheza kwa siku ya leo, una tofauti gani na wachezaji waliocheza mchezo uliopita?
Unajua katika kikosi cha Yanga chochote ambacho kitaanza kinawakilisha timu nzima. Kwa hiyo hii ni timu yetu ambayo wamecheza leo hii wamewakilisha. Lakini tuliseme kitu kimoja, marefali pamoja na malezi wapo upande wetu. Lakini itafika sehemu tutakuwa tayari, bora tuingie ndani, sawa? Tutavunja sheria, sawa, lakini sio kwa marefa hawa wala malezmen. Hawapo upande wetu. Watuambie kama ameshapangwa, sawa, kwamba wapendelee timu fulani tujue. Kuna sehemu ambazo wachezaji wa Yanga wanachezewa alafu wanaacha. Mwingine akiguswa tu kidogo, faulo, kadi. Maana nini sasa? Tunaumia sisi. Kwa hiyo ifike sehemu kama sheria zifuatwi, tupo tayari kuingia uwanjani.